Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Nipo na mrembo ambaye ni binti wa miaka 22. By the way, ukimwangalia ni binti fulani wa Kiislamu ambaye pengine tunaweza tukamuita ni mrembo. Sasa mrembo huyu bwana, tarehe 10 ya mwezi wa 7 ilitakiwa afunge ndoa. Yes, hizi ni ahadi ambazo alipeana na mchumba wake. Ilibidi ndoa yake ifungwe tarehe 10 ya mwezi wa 7 ya mwaka huu 2024. Lakini wakiwa kwenye harakati za kwenda kufunga ndoa kwenye tarehe hiyo tarehe 10, ghafla mume wake mtarajiwa akafunga ndoa tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2024 na mwanamke mwingine. Kwa hiyo mrembo huyu akiwa anasubiria ndoa tarehe 10 ya mwezi wa 7, huyo mume wake kimya kimya akafunga ndoa tarehe 3 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo binti huyu anasubiria ndoa, kumbe tayari huyo mume wake mtarajiwa ameshafunga ndoa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo baadaye amekuja kujua. Sasa maumivu yamekuwa ni mengi, masikitiko makubwa. Tukasema acha tufanye naye mahojiano, tujue ilikuweje, maumivu yake yakoje, lakini je, pengine mpaka sasa yeye amekubali kwamba okay, acha nikubali huyu mchumba wangu kawa mwanaume mwingine, au ni kitu gani ambacho anacho. Ni mrembo kweli kweli, tutakwenda kujua stori yake na ilikuweje. Basi yote utayafahamu kupitia Mbengo TV. Ndio inavyotakiwa, sio unakuwa ndugu huyu pua limepinda, huyu pua liko hivi. Sasa uko tayari dada?
Ndio.
Au malizie kucheka?
Aliye kwanza kucheka.
Tayari eh? Sawa, nianze. Okay. Habari yako?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Jitambulishe Watanzania wakufahamu.
Naitwa Yasna Idi.
Nani?
Yasna.
Yes.
Yasna.
Okay, umri wako?
Na miaka 22.
Nikupe pole au nisemeje?
Nipe pole.
Haya, pole.
Asante.
Sawa. Ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam.
Sehemu gani unaishi?
Naishi Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Ndio.
Sawa. Pole sana kwa mkasa wako ambao tumeusikia, pole.
Nashukuru.
Sawa. Kwa tulichokisikia ni kwamba ulikuwa kwenye harakati za kufunga ndoa na mwanaume wako. Tarehe 10 ilitakiwa mfunge ndoa, lakini tarehe 3 yeye huyo mchumba wako mumeo mtarajiwa akawa amefunga ndoa na mwanamke mwingine. Je, kuna ukweli wowote? Ni ukweli au ni uongo?
Ndiyo, ni kweli.
Sawa. Hebu tusimulie, ulikutana vipi na huyo mwanaume na ikaweje mkaingia kwenye mahusiano? Tusimulie safari ya mahusiano ya wewe na mwanaume huyo, zeni mmekuja kubwagana kwenye hatua za mwisho.
Mwanaume huyu nilikuwa naye kwenye mahusiano ni muda mrefu. Nilitoka nikiwa nyumbani, nikija nikirudi, nilikuwa naye kwenye mahusiano. Kadri tunavyozidi kwenda, hatugombani, yani tuseme tu tuko kwa mfano niko huko yeye yupo huko. Tumeenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ambaye ndio mwaka huu hapa ni wa tatu. Tunawasiliana vizuri tu. Mwaka jana ni mwaka juzi tuseme babangu alifariki 2022. Mwaka jana ikatokea dharura nyumbani, kulikuwa kuna harusi. Tukaenda nyumbani. Nilivyoenda bahati mbaya nikawa nimepata mimba yake. Baada ya hapo yeye alikuwa akawa amesafiri. Kaenda zake Arusha, mimi nikabaki pale nyumbani. Kwa bahati mbaya pale nyumbani wakaletwa watu kwa kuja kuoa,
Kumuona.
kunioa mimi. Na walivyoletwa pale bahati mbaya wakanichagua mimi kwamba niolewe. Nikakataa mara ya kwanza, wakaondoka wakarudi tena. Nikawa nampigia simu, bwana kuna 1 2 3 hivi na hivi na hivi. Akaniambia hapana, usikubali. Nikamwambia sasa itakuwaje? Na baba zangu wadogo wanahitaji tuolewe wote. Akaniambia hapana, akawa anakataa. Basi kadri zinavyozidi kwenda na wale watu wanazidi kuja kila siku, wanahitaji kuoa.
Mwisho wa siku ilibidi nimwambie, nikamwambia basi nina mimba, kama unaweza kuja kunitolea na itakuwa ni msala nyumbani hawatunielewa. Akaniambia sasa itakuwaje na mimi kwa sasa siko tayari. Nikamwambia fanya vyovyote vile utakavyofanya, lakini isijulikane kwamba mimi nina ujauzito. Baada ya hapo akaniambia basi tufanye kitu kimoja, tutoe au ukubali kuolewa. Nikamwambia bora nikubali kuolewa, siwezi kutoa. Tukakubaliana. Akaniambia olewa, lakini sio kwa kupenda, ila sema tu nilikubali kuolewa kwa sababu. Nikakubali nikaolewa.
Hapo naona kama sijaelewa vizuri, ukakubali ukaolewa yani na nani, ilikuwaje?
Mwingine.
Na mtu mwingine.
Ndio. Nilivyoolewa na mtu mwingine na mimi nilikuwa na mimba yake ya huyu mtu ambaye ameniambia niko naye kwenye mahusiano. Baada ya kufika kwenye ndoa kule, mimi mwanaume sikumpenda na wala hatukuwa hatuelewani naye.
Ilikuwa mwaka gani ulivyoolewa naye wewe mwanaume?
Mwaka jana. Tukawa tuelewana naye nikakaa. Baada hapo siku zinavyozidi kwenda tukawa tunagombana tu na yule mwanamume, tunagombana tu. Mwisho siku akaja akajua kwamba nina mimba. Mwisho wa siku drama zikawa ni nyingi. Isitoshe yule mwanaume akawa ni mtu wa visa visa tu. Yaani akawa anashirikishwa tu na wazazi wake, kila kitu anafanya kushindikizwa. Nikamwambia hiyo maisha mimi siyawezi. Siku moja tukapishana sana kauli. Akaniletea dharau sana na kunitukana na kukashifu wazazi wangu. Yaani akaongea maneno mabaya sana.
Sawa. Huyu ni mwanaume, ni mumeo aliyekuoa, ukiachana na yule ambaye ndo mnapendana.
Ndio. Na yule nikawa nawasiliana naye vizuri, nikamwambia mimi ninachokipitia huku sasa hivi sio poa, na yeye hayupo nyumbani. Akaniambia sasa tunafanyaje? Kadri siku zinavyozidi kwenda linakuwa mbaya. Sasa hiyo siku imetokana na mfarakano, nilikuwa naumwa, nikamwambia naumwa. Akaondoka, ajije kunijulia ile toka asubuhi anakuja, anaingia, anaingia sebuleni, anarudi, anaondoka. Nikamwambia maisha gani haya? Nilikuwa sina simu kwa sababu kule kwetu ukiolewa sheria huendi na simu. Nilikuwa nikihitaji kuwasiliana na mamangu na ndugu zangu nimuombe yeye simu. Akaja akanitukana sana, ananiambia wewe huwezi kunipangia maisha. Nyumba ni ya kwangu, kila kitu ndani unachokiona mimi ni cha kwangu. Kwa hiyo huwezi kunipangia chochote. Alafu kingine huwezi kuwa na jeuri yoyote ile kufanya kitu chochote kwa sababu ulishaipangiwa uolewe. Kwa hiyo ndugu zako hauna pa kwenda sasa hivi. Hauna sehemu ya kwenda kwa sababu hata ukienda kwenu baba zako wadogo watakurudisha tu hapa hapa. Nikamwambia sawa.
Sawa. Mimi nataka tu clear baadhi ya vitu kabla tujaenda mbele, nitakuwa na kustopisha kidogo. Tukirudi nyuma, kwa hiyo mwanaume ambaye alikuwa amekupatia mimba, ambaye ni mpenzi wako wewe, kwa kuwa yeye alikuwa anachelewa kuja kukuoa, unamaanisha kwamba alikuruhusu uolewe na mwanaume mwingine.
Ndio.
Sawa. Pengine yeye kukuruhusu uolewe na mwanaume mwingine, mipango yenu mingine sasa ilikuwa ni ipi baada ya kukuruhusu na ukiwa una ujauzito wake?
Aliniambia niolewe, pale nitakapojifungua nitafanya vyovyote vile ili mimi niweze kuja kuona na yeye. Ila nilifanya tu kwa kujilinda kwa mimi hapa, kwa sababu familia yangu isingenielewa.
Kuonekana una ujauzito.
Ndio.
Sawa. Na wakati unaolewa na huyo mwanaume mwingine, ulikuwa ujauzito wako ulikuwa na muda gani?
Ulikuwa na mwezi.
Mwezi mmoja.
Ndio.
Hakujua huyu mume mpya?
Hakuwezi kujua. Alijua baadaye sana, baadaye siku moja kunikuta natapika. Na hapo ndo mtafaruku ulianza. Alikuwa ananiambia twende nikakupime, nikamwambia siwezi kwenda. Akaniambia utakuwa una mimba, nikamwambia hapana. Nikawa na chat na yule mwanaume wangu kwenye simu yake. Akija nazima simu yake anaweka. Siku moja akakuta message kwamba nilikuwa nimeshaweka simu yake, akatuma message kabla wakati tushagana. Akatuma message akaniuliza, nikamwambia wewe ni rafiki yangu tu nilikuwa na chat naye. Akaniambia rafiki yako anakuambia maneno haya? Nikamwambia ndio. Akachukua ile simu akaenda akamuonyesha rafiki yake. Alivyomuonyesha akawa anaongea sana, anaingia huku anatoka huku. Na hapo nyumbani palikuwa kuna fundi alikuwa anakarabati hiyo nyumba. Akawa anaongea sana. Sasa kile kitu kilinikera sana. Kwa hiyo alitoka kunitukana. Nikamwambia mimi katika maisha yangu bora ufanye chochote lakini sio kunyonyesha dharau. Akaniambia utafanya nini? Yaani akaongea kiasi kwamba mpaka majirani wote wakatoka. Nikanyamaza kimya, nikamwangalia, nikamwomba ile simu, nikamwambia mama yangu nikiwa nalia sana. Mama yangu akaniambia mimi siwezi kuongea na ukeo hivi. Akaniambia ongea na kakako. Mama yangu akampa kakaangu simu, nikaongea naye, nikamuelezea. Nikamwambia kaka mimi naondoka. Akaniambia unaenda wapi? Baki hapo hapo, nipe namba ya baba mkwe wako. Nikamtumia kakaangu namba. Lakini pale tayari nishazamiria, huwezi kuniletea dharau wakati mimi mwenyewe najiweza.
Akaondoka akaninyang'anya ile simu, nilikuwa na laini yangu nilikuwa naikaga pale. Nikamwambia nichomolee laini yangu. Nikatoa, nikamwambia basi kama unaona mimi kuishi na mimi ni vigumu sana, ni heri utoe mguu wako hapo unirudishe kwetu, ukanikabidhi uliponitoa. Akaniambia siwezi kukosea hivyo. Nyumbani kwenu unapajua. Na barabara ni hapo, unaweza kufika kwenu. Hata kama ukiamua kwenda kwa mguu lakini unaweza kufika. Lakini siwezi kukanyaga kwenu. Nikamwambia vizuri sana. Nilivyotoka pale na mtu ambaye alikuwa anajenga pale kwa ni mdogo wake alikuwa anamsimamia fundi. Akaondoka mida ya saa 9. Akaondoka pale huku akiwa anaongea barabarani, anaongea watu majirani wote wametoka wanamwangalia. Nikamwambia hivi, akaniambia, nikamwambia basi mimi naondoka, akaniambia nenda, ondoka, nenda. Nenda. Nikamwambia sawa basi nitaenda kutoa taarifa kwenu na kwa mtu aliyekuwa anakusimamia shahidi wako wa ndoa. Akaniambia sitaki ukanyage popote. Wewe fanya tu uondoke kwa sababu unapajua kwenu. Nikamwambia vizuri, mimi nitaondoka na hautorudi unikute hapa. Akaniambia usinitishie, hauna pa kwenda. Nikamwambia sawa. Nikaingia ndani ile saa 9 ule muda alivyoondoka. Nikaingia ndani nikapaki vitu vyangu. Nikapaki kila kitu, nikamaliza. Nikamaliza nikaenda saa 11 hivi kasoro. Nikaenda nikaoga nikajiandaa. Mdogo wake akaja kama alikuwa amecheza na machale. Akaja akaniita Shem, Shem. Nikamuitika akaniambia ah, kumbe upo ndani. Nikamwambia ndio nipo ndani. Akawa anazunguka zunguka. Sasa mimi nikaona kama ananichelewesha, nataka kufunga mlango pale ili niondoke. Yule kidogo yule fundi naye kama alijua na yeye akasema ah, mimi naondoka. Akaondoka mida saa 11. Mdogo wake akasema ngoja na mimi niende nyumbani kajiandae niende zangu kijiweni. Mdogo wake anatoka, kuna milango miwili. Akatokea mlango kule, mimi nikatoka mlango huko. Nikatoa begi langu, nikavaa suruali, nikavaa raba, nikavaa na koti jeusi, nikavaa vitu vyote vyeusi. Nikachukua begi langu, nikabeba mgongoni, lingine nikajitwisha kichwani. Nikatoka pale nikapasua katikati, majirani wakaniona. Majirani wakawa wananizuia usiondoke, usiondoke. Sikuweza kumjibu mtu. Na watoto wakawa wananikimbilia usiondoke, usiondoke.
Watoto wana
Majirani. Nikatoka pale mpaka kijiweni wanapokaga baba zake wapo pale, nikaona wote wale pale. Nilipofika pale nikakuta bodaboda. Nikamwambia bodaboda nahitaji kufika Bereko. Bei gani? Akaniambia 15,000. Akaniambia dada umetoka wapi? Ambaye ni rafiki yake kabisa huyo ananiuliza. Nikamwambia nimetoka hapo kijiji cha pili.
hawakukutambua?
Hawakunijua kwa sababu nilivaa nguo nyeusi zote, nikavaa na sweta, nikavaa na kofia yake.
Ni kijiji gani ulikuwa unaishi? Pengine ni mkoa gani?
Niko Ndoa, ndio sehemu inaitwa Kisese. Nikamwambia nimetoka kijiji cha pili. Akaniambia unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea Bereko. Wakaniambia 15,000, nikamwambia nina 10,000. Hapo nilikuwa nakumbuka nilikuwa na 7,000 tu. Nikachukua laini yangu, nilikuwa na kadi ya benki. Nikatoka pale na huyo bodaboda akaniambia nataka niweke mafuta. Nikamwambia hapa na 5,000. Nikachukua katika 7,000, nikachukua 5,000 nikampa. Akaenda kwanza huko, akaenda kutafuta mafuta, mimi bado nimesimama pale. Wala akawa anajiuliza, mbona hatujai kuona mtu kama huyu, huyu ametokea wapi? Na mimi nimekaa tu kimya, ananiuliza niambia, ah, mimi nimetoka tu hapo kijiji cha pili. Kaja pale bodaboda, yule bodaboda akamwambia, ah, mimi siwezi kumpeleka sasa hivi, naogopa mlimani sasa hivi peke yangu kurudi. Wakawa wanapigana mpira, mpeleke wewe, mpeleke, mpeleke wewe. Sasa nikamwambia hivi rafiki yake naambia, nikamwambia wewe nataka unipeleke wewe. Akaamka pale akachukua pikipiki akavaa sweta tukaondoka. Tukatembea saa 11 mpaka saa 1 nikawa nimefika hapo Bereko. Nikaenda pale nilikuwa na laini, nikamwambia wakala nisaidie hii laini yangu ni ina hela hapa, nijaribu kumpa bodaboda. Akaniambia sawa. Yule alikuwa busy kidogo, nikamwambia basi kama uko busy naomba 5,000 nimpe bodaboda aondoke. Yule wakala akanipa 5,000 akampa bodaboda akaondoka. Nikamwambia niangalie kwenye akaunti yangu huko nina shilingi ngapi. Akachukua laini yangu akaniambia ina 70,000. Nikamwambia nitolee. Akanitolea. Nilipomkuta pale nikakuta anakata tiketi za Dar. Nikamwambia nahitaji gari ya sasa hivi. Akaniambia gari ya sasa hivi itakuwa ni ngumu, labda ukate tiketi uondoke saa 11. Nikamwambia nahitaji kuondoka muda huu. Akaniambia itakuwa ni ngumu. Nikamwambia kwa unanisaidiaje? Yule mkaka akaniangalia akaniambia umetoroka. Nikamwambia usitake kujua, nimekuambia unaweza kunisaidia ama hauwezi. Akaniambia kwanza relax, tulia. Naweza nikakutafutia kazi. Nikamwambia ninachotaka ni gari, hata kiwa ni roli, naomba niondoke. Akaniambia roli, wewe ni mtoto kike sasa hivi hauogopi? Nikamwambia nataka hata nikifika tu Kondoa mjini nitajua huko mbeleni nitaendaje. Akaniambia basi tulia, subiri kidogo nipige simu nijue kuna gari gani ambayo inatoka Arusha. Akapiga simu, anavyopiga simu anaongea, anaambia kuna Dolphin ambaye ndio yupo njiani na Machame.
Kabla hajakata simu Dolphin imeshafika stendi. Hasa na ile kukata simu haraka haraka, gari haikusimama ikashusha konda moja pale ikaendelea na safari. Yule konda akatoka moja kwa moja pale akaja pale kwenye ile ofisi. Akaambia kuna abiria huyu hapa anataka kwenda na hiyo gari, anataka kwenda Dodoma. Yule konda hakutaka kusubiria, akabeba begi akaniambia nifuate, akachukua bodaboda hapo tukapanda tukafukuzia gari. Fukuzia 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 fukuzia. Kila akimpigia simu anakuambia niko hapa. Kila akimpigia simu anakuambia niko hapa. Kila tukizidi kwenda tunaangalia gari inapanda tu mlima ile ile inaelekea na vitu tumesimama. Tukapita vijiji hivi viwili. Tulipofika pale tukauliza bodaboda gari fulani imepita hapa, akaniambia imepita hapa ndio. Nikamwambia siwezi kuendelea. Tukafika kijiji kinaitwa Masawi. Tukafika hapo tukashuka, nikamwambia mimi niache hapa. Akaniambia hapana, siwezi kukuacha hapa. Inabidi nirudi na wewe nilipokutoa ili kwa usalama wako. Nikamwambia mimi sihitaji kurudi. Wewe niache tu hapa hapa. Akaniambia siwezi kukuacha. Akashuka kwenye bodaboda, akatafuta maagenti wa pale, akawapata. Akanikabidhi pale, akaniambia anaenda Dodoma. Akaniambia kuna hiyo Machame. Tukakaa, nikaweka kabisa mabegi yangu ni barabarani kama vile pale, tuseme kuna sehemu hivi kama unapanda kidogo unasogea. Tukakaa pale, watu wapo kijiweni wazee wanakunywa kahawa, nikakaa nao pale. Tukakaa, tukakaa, ikafika saa 3:30. Nikamwambia nimechoka kukaa, kwani gari bado tu? Akapiga simu pale, kaweka loud. Akamuuliza uko wapi? Akampigia, akamwambia Isa uko wapi? Akamwambia naingia Babati hapa hotelini. Akaambia sawa. Akakata simu hapa, akakaa tukakaa. Saa 4 kasoro akampigia simu. Akamwambia sogeni barabarani tupo Bereko, ambapo ndio hicho kituo nimetoka. Sogeni barabarani. Akaniambia twende jiandae. Nikatoka pale tukafika barabarani. Sasa gari inavyotoka kule ikatoa ishara kwamba isimame. Kilichofanyika pale, gari nimepunguza mwendo, akarusha begi ndani, mmoja akanidaka chini, mmoja akanidaka mlangoni. Nikaenda akaambia njoo kae hapa mbele, akaniambia hapana, usimkalishe mbele driver huyo, usimweke mbele, mpeleke mwisho kabisa, ikiwezekana mtoe mtu yeyote ambaye yuko nyuma, mlete mbele akae nyuma. Nikatolewa kule nikapelekwa kule nyuma, nikaenda nikakaa. Baada ya kukaa gari ikawa inatembea mwendo wa ajabu sana. Gari imetembea imetembea imefika kituo kimoja kinaitwa Kolo, ikapunguza mwendo, akawa anatembea anatembea anatembea. Tukafika Dodoma saa 7.
Ya usiku.
Ndio. Akaniambia baada ya abiria wote kushuka, nikasema mimi nitalala hapa hapa kwenye gari kwa sababu sina pa kwenda, sina simu, sina chochote kile. Nitabaki tu hapa kwenye gari. Sasa kila nikiangalia naona abiria wote wanashuka kwenye gari, nikajiuliza mbona hii gari hailazi abiria kwenye gari? Wakashuka wote. Mpaka na dereva wote wameshuka. Sasa dereva akawa amesahau sita lake kwenye gari. Sasa baada ya mimi kuona watu wameshuka wote, nikakaa pale katikati ya gari pale mwisho. Sasa dereva alivyorudi kuchukua sweta lake akaniona. Akanifuata. Akaniambia ndio wewe? Nikamwambia ndio mimi, nilikuwa wapi? Au unakuja tu unaniambia ndio wewe, uliniona wapi? Akaniambia unajua kwa sababu gani walikurusha kwenye gari? Nikamwambia hapana, sijui. Akaniambia mimi baada ya kutoka Bereko, watu waliokuwa wanakufuatilia wamepata taarifa kwamba unaenda kupanda ile gari au kuondoka na Dolphin. Nikamwambia ndio, ndo mimi. Akaniambia sasa unaelekea wapi? Nikamwambia nalala hapa kwenye gari, kesho nitatafuta gari za kwenda Dar nitaenda nazo. Akaniambia hapana, gari zetu hizi hazilazi abiria kwenye gari. Nikamwambia kwa hiyo sasa utanisaidia vipi? Basi nitakaa na mlinzi pale nitalinda naye mpaka asubuhi. Akaniambia haiwezekani. Sasa yule alikuwa ni kabila langu, akanisemesha kilugha. Akaniambia twende kwangu. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kwenda kwako sasa hivi ni usiku. Akaniambia hapana, usiogope, usijali, mimi na familia na mke wangu. Kwa hiyo twende asubuhi, mimi nakuja hapa hapa saa 10, nakuja naondoka na gari yangu 8:08. Nikamwambia hapana, siwezi kwenda. Yaani kwa vyovyote vile tu wewe jua siwezi kwenda. Akaniambia basi njoo tukae hapa. Tukaenda tukakaa na yule mlinzi pale. Tukakaa. Kumbe ule muda tukiwa tumekaa pale, yeye ana bodaboda yake. Ameshamwambia nenda katafute chumba cha hapa karibu na stendi kama utapata. Bodaboda yake akaenda akatafuta chumba, ila mimi sijui. Akatafuta chumba akamwambia ah, nimekosa. Akarudi pale akaniambia panda kwenye pikipiki. Nikamwambia mabegi yangu, akaniambia acha kwenye gari. Panda kwenye pikipiki, nikapanda. Tukaenda kutafuta hoteli, tukapata. Akaniambia utalala hapa. Nikamwambia lakini mimi sina hela kulipa hotelini. Akaniambia nalipa mimi. Akalipa pale, akamwambia bodaboda hapa saa 11 weka akilini, huyo hana simu. Unatakiwa utoke saa 11 pale, huyu umfuate, umpeleke pale stendi. Nikalala pale saa 10 kweli bodaboda akaja akagonga pale, akafunguliwa, alikuwa mhudumu ni mama, akamfungulia pale akamwambia kuna mtu nimemfuata hapa, akaja akaniamsha, nikaoga, nikaondoka. Kafika pale stendi saa 10.
Akanishusha pale yule bodaboda akaniambia aliyokuwa nani pale vile amekwambia umsubiri hapa hapa usiondoke, ili uje upande gari lake ambaye anaenda nane uende naye. Nikamwambia sawa. Nikakaa pale saa 10, saa 11 nikaona afiki. Sasa gari ambayo ilikuwa na mzigo wangu siioni. Nikaenda nikamtafuta yule mwenye makaunta kule, nikamwambia kuna gari iliingia saa 7 imetoka Arusha. Akaenda kuangalia kwenye orodha, akatafuta, akaiona, akachukua funguo, akatoa mabegi yangu. Nikamwambia niombee lift ambayo inaenda 88 niende. Kuna machame ilikuwa inatoka inaenda huko. Akaniambia lift pale, nikaenda mpaka 88 nikafika. Fika pale nikakaa hiyo saa 11 mpaka saa 12. Sasa kila nikiangalia mbona hapa nilipo sioni magari ya Dar. Nikaamka, nikazunguka kule nyuma. Nikazunguka nikaenda nikakuta magari ya Dar. Wakaniambia gari hapa inaondoka sasa hivi. Nikaenda pale nikachukua mabegi yangu nikaingia kwenye gari. Tukaanza safari. Sasa safari nilianza hakuna mtu yeyote anayejua kwamba nimeenda wapi. Na sina simu. Nilikuwa na daftari langu nimeweka namba zangu, nikachukua. Nikampigia rafiki yangu ambaye nilikuwa ninakaa naye. Nikampigia nikamwambia na nipo njiani. Akaniambia unasemaje wewe? Nikamwambia nipo njiani. Akaniambia unaenda wapi wewe? Nikamwambia nishatoroka.
Rafiki yako huko kijijini?
Hapana, wa Moshi.
Ni wa
Ila nilikuwa nakaa naye. Akaniambia wewe itakuwaje? Nikamwambia ndio hivyo mimi nishatoroka. Akaniambia mimi hapa natoka naenda kazini. Utakuta ufunguo nimeuweka chini ya deki hiyo hapa mlangoni, utaukuta. Nikamwambia sawa. Tukatoka pale tukaingia Dar saa 8. Tufika pale abiria wanashuka anashuka, nikashuka. Ile nashuka tu na nataka niende kuchukua begi langu kwenye buti, nakutana na dada yake mwanaume.
Dada yake na dada wa mwanaume, kumbe alikusubiri da.
Alipigiwa simu kule kwamba mtu fulani ametoroka, kwa hiyo anaweza akawa anashukia Mbezi. Kwa hiyo alikuwa anaangalia kila gari ambayo inatoka Kondoa inaingia pale, ndio ilikuwa kazi yake. Sasa uzuri mimi sikuenda na gari ya Kondoa moja kwa moja, nilienda na gari ya Dodoma. Sasa ile nashuka stendi ya Dodoma na ya Kondoa zinaangaliana. Nikashuka pale. Niliposhuka nilipokutana naye akawa hajaniona, nikawa nimemwona, nikarudi ndani ya gari. Nikamuuliza dereva gari inatoka hapa inaenda wapi? Akaniambia inaenda gereji. Nikamwambia kanishushe huko huko gereji. Akaniambia lakini bado hapa. Bado kwanza ndo tutoke tuende gereji. Nikamwambia utanichelewesha. Nikasimama dirishani nikamwangalia yule gari ikishuka anaenda kusimama mlangoni. Kule gari zinapotokea, watu wanapotokea. Nikasimama. Nikaangalia bodaboda wa pale pale ndani, nikamwambia bodaboda nataka kutoka nje. Ila sitaki kupita getini. Akaniambia sasa itakuwaje? Nikamwambia ikiwezekana nipitishe chini. Akaniambia sasa pikipiki hazipiti huku chini, inapita, inabidi nipite. Nikamwambia mimi napita hivi chini. Wewe zunguka kule utakuja kunichukulia kule. Akafanya hivyo bodaboda, nikaenda nikachukua bajaji pale mpaka Buguruni. Nikafika pale nikawa nimechoka sana. Baada ya hapo nikaenda nikaoga nikamaliza, nikasema ngoja niende pale Buguruni nikachukue nini? Chakula, njaa inaniuma sana. Nikatoka pale mpaka pale Buguruni. Nafika tu pale Buguruni pale sheli pale. Nakutana na ndugu yake ambaye wana undugu naye ambaye ndo watu wa kwao walimleta huyo mwanaume kuoa. Nilipokutana naye akapiga kelele. Akaniambia wewe nimeona mzimu au ni wewe? Nikamwambia labda cha ajabu kitu gani ulichoona mpaka upige makelele yote haya? Akaniambia wewe si nimesikia umeolewa. Nikamwambia kwa hiyo ukisikia mtu ameolewa ndo hawezi kutembea? Umekuja na nani huku? Nikamwambia nimekuja na mume wangu. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Kwa hiyo huko naelekea pengine na kununua chakula. Akaniambia basi chukua hela hii hapa. Nikamwambia leta. Akanipa hela, nikaenda nikanunua zangu chakula nikarudi ndani. Akaniambia basi uje kunitembelea, niko pale pale. Nishakaa naye, nimeishi naye sana muda mrefu sana huyo dada. Akaniambia uje nitembelee. Nikamwambia bado uko pale pale? Nikamwambia ndio. Nikamwambia sawa basi jali nitakuja. Nikawa nakaa pale kwa rafiki yangu, akaniambia wewe usitoke nje. Kaa tu ndani. Ukienda huko atakukamata, labda huwezi jua, labda anakufuatilia. Ile mimba bado haijajulikana. Ila dalili zilikuwa zinaonekana kwamba huyu mtu anaonekana ana ujauzito.
Na kwenye ndoa ulikaa muda gani?
Mwezi mmoja.
Mwezi mmoja tu. Okay, aha.
Akaniuliza wewe Asna, mbona sikuelewi? Nikamwambia unielewi nini? Akaniambia nakuona kama unachoka choka sana. Nikamwambia si unaniweka ndani sana ndo maana. Akaniambia hapana. Akaenda akanunua kipimo, akaja akanipima. Ikaonyesha sina mimba. Dadangu Akaja siku hiyo kuniona, nilikuwa naumwa, akaniambia wewe, mbona sikuelewi? Nikamwambia kwani hamnielewi nini? Mbona kila mtu ananiambia unielewi unielewi? Akaniambia wewe una mimba. Nikamwambia sina mimba. Akaniambia huyu rafiki yangu, akaniambia nimeshampima mimi hana mimba. Akaniambia haiwezekani, tumpeleke hospitali. Nikamwambia hospitali tunaenda kufanya nini? Mimi siendi. Akaniambia wewe utakuwa una mimba. Nikamwambia jamani, mimi sina mimba. Tukaenda tukaenda. Sasa tunavyozidi kwenda, nikaona maisha yangu yanazidi hayaendi sawa. Nikawa nampigia yule mwanaume, nikamwambia 1 2 3 hivi na hivi na hivi, nitakuwa naishi maisha gani?
Mwanaume yupi?
Huyo mwanaume wangu ambaye ana mimba yake. Akaniambia niko tayari mimi nitalea, usijali. Nikamwambia sawa. Tunavyozidi kwenda, tunavyozidi kwenda, tunavyozidi kwenda, ikafika ilikuwa ni mwezi wa 11 ambaye nimeondoka huko. Kaenda kama wiki 3 hivi. Sasa kila nikipima mimba hamna, kila nikipima mimba hamna, lakini naonekana kabisa nina dalili na mimba na siku zangu sijaziona. Wakaniambia mimba ishaharibika, inabidi usafishe. Nikamwambia mimi siwezi. Akaniambia inabidi ufanye hivi, inabidi umeze vidonge. Kweli nikameza vidonge, ile mimba ikawa imeshatoka. Tukaendelea, tukaendelea. Sasa yule rafiki yangu ambaye nilikuwa nakaa naye ambaye alinipokea, vituko vikianza. Visa hivi hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mimi napendaga sana kuwa muwazi. Sipendi sana kujilazimisha kwa mtu. Nikamwambia mimi hapa lengo bado haijakaa sawa. Siku hiyo nikawa nimeenda kwa shangazi yangu Mbagala, dadangu alikuwa anakaa huko, akaniita njoo, nikaenda. Nafika kwa shangazi yangu, sina hata nauli, shangazi yangu ndo kanitumia hiyo nauli. Nafika kule ananipigia simu, gesi imekata tuchange. Nilijisikia vibaya sana. Nikajiuliza hivi huyo anajua kabisa nimetoka pale nyumbani, anajua kabisa nauli yenyewe nimetumiwa. Afu nafika huko ananipigia simu eti hela gesi imeisha. Hivi inakuja kweli? Nikasema sina hela, nikamwambia sina hela. Akaniambia haya poa. Kwa hiyo tunapika chakula. Nilikuwa nikipata hela nanunua chakula naweka ndani. Nanunua unga, mchele, nini kila kitu naweka ndani kwa sababu najua sina kazi, sina chochote ile. Bora nikiona kitu ndani naweza nikachemsha nikala. Ikaenda ikaenda vile vyakula vilivyoisha, akipokea mshahara wake anakuwa ni mtu wa kula nje, anarudi ndani. Anakuja amenuna, haongei hivi na hivi. Anakuja anakuambia, "Oh, mimi kuna mtu wangu anakuja hivi na hivi." Nikamwambia sawa, hamna shida, mimi naondoka naenda kwa marafiki zangu mpaka nikirudi baadaye anakuja. Nikamwambia hamna shida.
Wakati huo huyo mwanaume ambaye amekupa mimba still bado mlikuwa mnawasiliana na mlishaikutana katika kipindi chote hiki?
Tunawasiliana vizuri tu. Sijawahi kukutana naye toka nitoroke. Nina rafiki yangu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi kwenye kampuni moja hivi Buguruni. Alikuwa anaitwa Zai. Siku hiyo nikamwambia mbona nina namba ya Zai, kwa nini niteseke? Nikamtafuta Zai. Zai yuko wapi? Akaniambia natoka kazini. Nikamwambia niko hapa kwa nao, unaweza kuja tuongee? Akaniambia hamna shida, akaja. Nikamwambia Zai, mimi nina tatizo 1 2 3. Nahitaji unipe hifadhi. Akaniambia hamna shida. Twende. Kaenda kwa Zai, kaenda nikakaa, nikakaa. Rafiki yangu yupo anakaa Mtwara, akaniambia njoo basi unitembelee. Nikakaa pale, kaenda. Kaenda Mtwara nikarudi. Nilivyorudi, Zai akaniambia mimi na shida nasafiri. Unaweza ukanisaidia vitu vyako 1 2 3 hivi na hivi. Nikamwambia hamna shida, lakini vitu vyangu sijavichukua, unavyojua vipo kwa naa. Akaniambia sasa tena atanielewa mimi kwenda kuchukua vitu vyako. Nikamwambia wewe nenda kaambia sina, kanituma vitu vyake. Akaniambia hapana, muombe dada yako anisindikize. Nikamwambia dadangu, mwambie Zai ana shida na hiki na hiki na hiki. Nenda pale kwa Naam kachukueni vitu vyangu mpe. Akaenda pale, ndo sasa yule dada akaonyesha makucha yake. Baada ya dadangu na Zai kwenda kuchukua huyo mzigo, akaonyesha sasa makucha yake. Akaenda pale akatoa maneno, oh, mdogo wako au 1 2 3 mimi nimsaidia, lakini leo hii ameondoka, sio vikaenda vikashuka. Dadangu akamwambia hiyo sio issue. Inawezekana labda akakupunguzia mzigo, huenda ulikuwa hamuhitaji. Akaambia oh, angeniambia tu kwamba alikuwa hahitaji kukaa kwangu 1 2 3. Dadangu akanipigia simu, wewe vipi? Nikamwambia mpe vitu vyangu. Akaniambia nimpe vitu dadako ndo aliovileta hapo, njoo chukua mwenyewe uliovileta. Nikamwambia sio kesi, wape kinachowezekana. Zai alichukua na kihitaji, nikamwambia mpe kitu fulani na kitu fulani, mpe, hivyo vingine atavifuata mwenyewe. Akaniambia sawa. Akavichukua vilivyochukuliwa akaenda navyo. Zai katoka, nikawa ni sasa nimeshaanza maisha yangu, nimpanga na nini. Akawa amerudi, nikaenda nikachukua vitu vyangu.
Ndugu zako walikuwa wanajua?
Kwa nini kipindi chote hicho ulikuwa hujaenda pengine kwa ndugu zako ukaamua mpaka upange mwenyewe?
Sikuhitaji kwa sababu nilivyoondoka wale watu walirudi nyumbani. Na wakati naondoka niliacha barua. Nilimwachia mwanaume barua.
Uliandikeje?
Hiyo barua niliandika kwa sababu nilivyoenda kule kuna wanawake ambao walimpigia simu ambaye ni mtu na dadake, ambaye anahitaji kwamba alikuwa anatembea na mdogo wake. Akampa ujauzito huyo mwanaume na kisha akamwacha. Akampigia simu hiyo siku, akampigia simu akawa anakata, anampigia simu akawa anakata. Nikamwambia kwa nini unakata hiyo simu? Akaniambia ah, ni dadangu. Nikamwambia sawa mpokelee. Akamwambia nikipokea nakata. Ile simu nikawa nimeishikilia, akapiga nikapokea, nikampa aongee. Akawa anaongea na wale wadada, yule mdada akawa anaongea sana kwa machungu, ambaye ni dada yake na mtu aliyopewa mimba. Akaongea sana, akaambia ndio umeamua kuoa. Kwa nini kama ulikuwa unajua kwamba unahitaji kuoa mtu mwingine, kwa nini ulimdanganya huyu? Akamwambia ndo nimeshaoa. Akaambia mpe mke wako simu. Akanipa mimi ile simu. Nilipoongea simu yule dada akaniambia wewe ndo mke wake mtu fulani? Nikamwambia ndio. Akaniambia karibu sana. Hii ndo Kisese. Ah, nikamwambia una maana gani kuniambia hivi? Akaniambia rudisha simu. Akarudisha simu, akamwambia hivi, hiyo ndoa hautodumu nayo. Akamwambia unasemaje? Akamwambia hiyo ndoa hautodumu nayo. Akamwambia unaniambia hivyo wewe kama nani? Akamwambia mimi ndo nimekwambia. Na kama ikidumu labda sio mimi. Akaambia usinitishie. Akakata simu.
Kwa hiyo kwenye barua yako uliandikeje?
Niliandika na kingine, akapiga simu kwa rafiki yake siku moja. Akawa amekaa sebuleni, akawa anaongea na simu, akamwambia oh, mimi nilifosiwa kuoa. Mimi mtu ambaye nilikuwa nampenda ndo huyu. Lakini nilifanya kufosiwa. Muda mara 5 kuja kupiga hodi kwamba unahitaji kunioa. Ni nani ambaye alikushikia fimbo ukaja kwetu? Akawa hana jibu la kunijibu. Nikamwambia ili siwezi kulifungia macho. Nikaenda kutoa taarifa kwao. Nikaambia. Alipofika pale alikana. Akamwambia mimi sikusema hivi. Nikamwambia sawa, kwa sababu nilikuwa sina shahidi lakini nimesikia ndo alivyoongea. Nilivyorudi akaniambia hivi, unadhani nyumbani kwetu kuna mtu ambaye ninamsikiliza? Au kuna mtu ambaye ananiambia kunikataza kitu na nikakatizika? Ambaye siwezi. Kwa hiyo pale ni kama unajichosha tu wewe mwenyewe. Unaweza ukaenda ukasema kitu ambacho nakifanya lakini hakuna ambaye aweze kuniamini au kufanya chochote kile. Nikamwambia basi sawa, unaonekana wewe una jeuri sana. Ananiambia unavyoniona mimi hivi, nishawahi kuonekana nyumbani kwetu, mtaani kwetu chizi, nikapelekwa Mirembe, lakini Mirembe wakaniona ni mzima na nikarudishwa. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Nikaondoka, ile barua nikaiandika kwamba huyu ana mwanamke wake anayempenda 1 2 3 hivi na hivi na hivi, na amesema yupo tayari kukimbia naye, anaenda naye Arusha. Nikaiandika ile barua. Nikaandika kila kitu alichokuwa anakiongea, nikaiacha pale. Ile barua akatoka naye asubuhi baada ya mimi kuondoka, akaipeleka nyumbani kwetu. Akaenda akampa kakaangu. Kakaangu akaipokea barua, akamwambia vitu vilivyoandikwa hapa ni vya kweli ama sio vya kweli? Akawa hana jibu la kumjibu. Akamwambia kakaangu, mimi hata alivyokuwa anaondoka nilimuona. Ila nilimpotezea tu, nilimwacha tu. Kakaangu ambaye unasemaje? Akamwambia ndio nilimuona. Akamwambia ondoka hapa, sitaki kukuona. Hivi wewe ni mwanaume una akili timamu kweli? Hasa kama uliona unakuja kutoa mashtaka huko ya nini? Kwa nini usingemfuata na ukamrudisha sasa ameondoka afu unakuja hapa? Kwa maana angetoka kwako aje kwao. Akaambia ningejua angekuja kwao. Akaambia ondoka hapa, sitaki kukuona, wewe ni mpumbavu sana. Alivyoondoka wakarudi wakawa wamedai mahari yao sasa.
Kiasi gani?
Ilikuwa ni 1,100,000. Nikapigiwa simu kwamba wanahitaji mahari yao hivi na hivi. Sasa familia ambayo walinitaka niolewe ambayo ni familia ya babangu, baba zangu wadogo. Baada ya kusikia kwamba nimetoka mimi nimekimbia, wakajitoa kwamba hawapo kwenye hiyo kesi tena. Kwa hiyo msala ukawa ni kwa mamangu. Mamangu akanipigia simu akaniambia mwanangu itakuwaje? Wakapigia simu akaniambia, wakampigia mamangu simu akamwambia mwanao tunamroga. Mamangu akaniambia mwanangu fanya urudi. Nikamwambia mama sirudi. Akaniambia wamesema wanakuroga. Nikamwambia mama mimi sijali kurogwa. Hata wakiniroga nife, acha nife kwa sababu hakuna mtu ambaye asokufa. Wacha waniroge. Mamangu akawa analia sana, rudi rudi. Nikamwambia mama mimi siwezi kurudi. Akaniambia wanataka hela yao. Nikamwambia mama uza ng'ombe, wape mahari yao. Mimi nitakupa hela yako. Mamangu tukaenda. Mamangu baada akaja akawa anamtishia tunakupeleka polisi, sio vimeenda vikashuka. Siku ikapata na hasira sana. Nikaenda kwa mama mdogo wangu nikamwambia mama 1 2 3. Mamangu mdogo akapiga simu. Akaniambia ongea na huyu mwanaume.
Nikaongea naye nikamwambia unasubutu kuja kumwambia mamangu unampeleka polisi? Akaniambia ndio nampeleka. Nikamwambia sawa, kama una jeuri na kama unajiamini wewe ni mwanaume mpeleke mamangu polisi. Akamwambia mamangu, akaniambia muulize. Nikamwambia siwezi kumuuliza tena. Akamwambia mpeleke simu babako. Akampelekea babake simu. Nikamwambia sasa kabla umpelekee babako simu nataka kuongea na wewe. Nikawa namuuliza yale maswali yote ambayo alikuwa anajibu hivi na hivi na hivi. Akawa anijibu, akakaa kimya. Sasa yule pale alikuwa hawezagi kuongea, yani yeye kama mwanaume tu aseme kitu fulani au ajiwekee mipaka, yeye alikuwa hawezi. Akakata simu akaenda akamwambia babake, babake akamwambia 1 2 3 hivi na hivi. Akampigia mamangu mdogo simu. Akamwambia mnataka nini? Unamhitaji mke wako ama unahitaji mahari yako? Akamwambia nahitaji mke wangu. Wewe? Nikamwambia sirudi. Haurudi? Ndio. Haya unatakaje? Nikamwambia nataka huyo mwanaume atoke hapa na babake wanavyoenda kudai mahari. Wafike wakaite hao watu ambao walikuwa kwenye ushahidi huo. Simu nipige simu niongee mimi. Niongee na huyo mwanaume, tuulizane maswali yeye na mimi naweze kunijibu. Babake akakataa. Babake mwanaume akamwambia mwanangu mimi hawezi kwenda. Wakaulizwa kwa sababu gani mwanao hautaki kwenda? Akasema kama mnataka mwanangu aje pale kwao, labda na yeye atoke kule aje wakutane pale waongee. Nikakataa katu kata, nikamwambia mama mimi siji. Kanipigia simu mjomba wangu akaniambia hivi, unataka nini kama hutaki kuja? Basi rudisha mahari ya watu. Nikamwambia nipo tayari kwa hilo. Nitarudisha mahari ya watu. Akaniambia basi sawa, utarudisha lini? Nikamwambia nipeni muda, sijapata kazi ili niweze kurudisha hayo mahari. Wakawa wanasumbua, wakawa wanasumbua, wakawa wanasumbua sana. Nikamwambia hao nikirudi tu watafanya vyovyote vile na nitarudisha, na mimi sitaki. Kakangu akanipigia simu akaniambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia wewe fanya chochote kile uanze kuwapa hiyo hela ili mimi wasinisumbue. Mama akauza ng'ombe. Akauza wakabali kabla ya kuuza ng'ombe wakaja pale akasema wanataka mahari yao yote. Akaambia haiwezekani kutolewa yote. Kwa nini haiwezekani? Akaambia itatoka 500,000. Katika 500,000 mama akatoa 300,000 akaapa. Alivyo hapa 300,000 alivyouza ng'ombe akaniambia nyingine kwanza mnipe muda kwanza. Akamwambia tukupe muda wa nini? Wakawa wanaleta mkwara sana, oh tunaenda kukuroga. Nikamwambia mimi sitishi kuroga. Kama ni kuroga nyinyi karogeni tu, sijali chochote. Akaniambia basi sawa, tufanye. Wakakaa kimya, wakakaa kimya, wakawa wanampigia mama simu kumsumbua, kumsumbua. Wamemsumbua, wamemsumbua. Majuzi kati hapa mwezi wa 6 nikapata hiyo hela, nikamtumia mama. Nikamwambia mama wape hela yao. Kamtumia mama hela, kamtuma kakangu nenda peleka hiyo hela, akatuma. Alipofika kule akamwambia chukueni na vyombo vyake. Kakangu akavisomba akavipeleka nyumbani.
Kiasi gani ulituma?
Nilituma 220,000 kama sikosei. Akapeleka. Baada ya hapo mimi nikawa nawasiliana sasa na mtu wangu mimi huyu mchumba wangu. Nikamwambia, akaniambia vitu vya kula umeshamaliza? Nikamwambia nimemaliza. Akaniambia nilijua labda anakupigia simu tena urudi kule. Nikamwambia hapana. Akaniambia kwa hiyo nyumbani unakuja lini? Nikamwambia mimi muda wote tu naweza nikaje. Akaniambia niambie siku maalum unayokuja. Nikamwambia tarehe 24 nakuja kwenye dua ya baba. Akaniambia sawa, ukiwa tayari niambie nikuongezee hela. Nikamwambia sawa. Ndio huu mwezi huu sasa. Ndio nikawa nawasiliana naye, nikasikia anaoa. Nikamwambia unaoa? Akaniambia hapana sioi. Nikasikia taarifa 1 2 3 hivi na hivi. Nikamwambia, nikawa nampigia simu namuuliza, akaniambia hapana unadanganywa tu. Nikamwambia sawa. Siku zinaenda zinaenda. Bwana mtu fulani anaoa hapana. Nikamwambia mbona unaoa? Akaniambia hapana ni mdogo wangu ndo anayeoa. Nikamwambia ah sawa. Siku ya Maina nikampigia simu, mbona unaoa? Akaniambia hapana. Akaniambia sasa ngoja nikwambie kitu. Wewe si unaambiwa mimi naoa na wewe unakuwa na pressure. Sasa fanya kitu kimoja. Sikilizia hii ndoa kama haijapita hizi siku za hapa mbele, njoo tuje tufunge ndoa. Mpaka tarehe 10 njoo. Nikamwambia sawa, hamna shida, mimi nitakuja. Ndio nimesikilizia hiyo siku ambayo tarehe 2 nikawa naongea naye. Akaniambia niko mnadani kuna vitu nimekuja kununua 1 2 3. Nikamwambia mbona ndio hujiandaa siku ya harusi? Ananiambia hapana. Nimekuja tu kivyangu kivyangu. Nikamwambia sawa. Afika nyumbani akanipigia simu tukaongea. Kamaliza nikamwambia nasikia una, akaniambia hapana. Yaani hapana kabisa hapana, nikataa. Nikamwambia sawa. Ikafika usiku tukaongea mpaka saa 4. Akaniambia mimi napumzika zangu. Nikamwambia haya poa. Tukagana pale. Kesho asubuhi Nikapigiwa simu, bwana leo ndo harusi ya mtu fulani. Nikamwambia hapana.
Ambaye ni mchumba.
Ndio. Leo ndo harusi ya mtu fulani. Nikamwambia hapana. Ambaye haiwezekani. Nikampigia mamangu simu. Nikamwambia mama, huko nyumbani kuna harusi? Akaniambia ndio. Nani? Akaniambia Husna. Na nani? Na Bakari. Ah. Mbona akaniambia haowi? Akaniambia anaoa. Nikamwambia haya sawa mama. Unaenda kwenye harusi? Akaniambia mimi siwezi kwenda na watoto wangu wagonjwa, ataenda wadogo zako. Nikamwambia sawa. Nikapiga simu asubuhi. Hajapokea mara tatu. Akanitumia message nipo kwenye dua. Nikapotezea. Muda umeenda, muda umeenda, saa 7, saa 8, saa 9. Nikampigia mama simu, nikamwambia mama, ni kweli ndo anayeoa? Akaniambia mimi sijaenda. Nikamwambia sawa. Nikamwambia ngoja nijifanye nimpigie kakaangu simu. Kachukua simu kampigia kakaangu. Oh, salamu alaykum, alaykum salaam. Shikamoo kaka, marhaba. Nikamwambia kaka uko wapi, mbona kuna makelele sana? Ananiambia ah, nipo huku kona huku. Nikamwambia ah. Nampigia mama simu yake naona apokee simu. Nataka kuongea naye. Ananiambia ah, nitaenda nyumbani baadaye baadaye kwanza. Nitampelekea utaongea naye. Nikamwambia utaenda baadaye baadaye, sasa hivi unafanya nini? Akaniambia nipo kwenye harusi. Harusi ya nani? Akaniambia mtu fulani. Nikakata simu. Mdogo wangu akaniambia ni kweli? Nikamwambia ndio, kaka yupo huko huko mwenyewe akaniambia hivyo. Nikamwambia nilikuwa nataka tu nijue. Akaniambia wewe jikaze usilie, hebu kwanza tusikilizie mwenyewe atasemaje. Kakaa nikakaa. Piga simu haipatikani, piga simu haipatikani, piga simu haipatikani. Sasa nimebaki tu nimekaa, imefika saa 1 hivi nikaenda nikaoga nikakaa. Nikamwambia haiwezekani, ngoja nipige simu. Piga simu ikaita akakata. Kupiga ikazimwa, akanitumia na namba yake nyingine ya Halotel. Akaniambia ndo nishaoa sasa, simu za usiku hazifai. Kabaki tu. Nikakaa kimya, nikaumia zangu, nikaumia. Nikasema hapa hata nikilia nitajiumiza, nitaumwa tu bure. Lakini nikashindwa. Ilifika usiku manane nikalia sana. Lia lia lia, nikaamka. Nikamwomba tu Mungu, nikasema huwezi jua. Nikakaa zangu siku ya kwanza, siku ya pili hivyo hivyo. Siku ya tatu akanitumia meseji. Vipi? Mdogo wangu akashika simu, akaniambia mtu fulani ametuma message. Nikasema oh, bora hata asingenitafuta. Kazidi kuniongezea maumivu. Nikamwambia nimjibu, nikamwambia hapana usimjibu, achana naye. Nikakaa kimya. Ndio mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo kawa mwanamke mwingine.
Ndio.
Umepita muda gani?
Nadhani sababu tarehe 3 mpaka leo wiki imepita.
Sawa. Pengine wewe alikuahidi atakuoa lini?
Ndio mwaka huu tulikuwa tunatakiwa tuoane.
Wazazi walikuwa tayari wanafahamu, wazazi wako lakini pia wazazi wake walikuwa wanafahamu.
Yeye alikuwa anajua na mimi nilikuwa namuuliza 1 2 3, akaniambia ndio. Mimi ndo mwenye maamuzi na mimi ndo nimetoa maamuzi yangu mimi ya kuja kuoa. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Akaniambia ukiwa tayari wewe niambie, mimi nakutumia nauli uje. Nikamwambia basi mimi tarehe 24 nakuja kwenye dua ya baba. Akaniambia basi ukija njoo moja kwa moja. Nikamwambia sawa, hamna shida. Ndio tulivyopanga.
Wewe kuanzia kipindi ambacho umeondoka huko kwenye ndoa yako ya mwanzo mpaka leo umepita muda gani?
Ni mwezi wa 11, 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Mwezi 8.
Miezi 8 yote hiyo ushawahi kukutana na huyu mpenzi wako wa siku zote?
Hapana.
Mlikuwa mnawasiliana
Tunawasiliana tu.
ndani ya miezi 8?
Ndio.
Ukuhisi pengine hicho ndo kimesababisha upendo kupungua?
Sijahisi. Na sijui kama inawezekana.
Unahisi nini sababu ambayo imepelekea sasa wewe mwanaume wako kuoa mwanamke mwingine?
Sababu inakuja ni pale wazazi wanapohitaji kitu fulani na wewe huwezi kupinga.
Unamaanisha?
Ndio.
Unamaanisha nini?
Yaani inamaanisha kwamba mzazi wako akikwambia mimi nahitaji kwa mtu fulani au nyumba fulani, huwezi kupinga.
Kwa maana hiyo mchumba wako pengine alielekezwa akaoe sehemu fulani.
Ndio. Hiyo ndio sababu.
Na ulidumu naye kwenye mahusiano muda gani?
Na miaka 3.
Sawa, na mipango yako sasa ndo ipi? Maana sasa ndo tayari ushaachwa, pole. Mipango yako ni ipi?
Inabidi ni just tu. Just.
Siwezi kurudi nyuma. Bidi nisonge mbele.
Lakini wewe umeniambia umri wako ni miaka 22. Ni umri mdogo bado. Pengine sababu sasa ya kuitaka ndoa mapema sana ni ipi?
Sababu ndo kama hivyo, wazazi wametaka muolewe, hamna kazi mnayofanya. Na mnaambiwa baba yenu ameshakufa, mtafutafutie tu azidi kupata adhabu. Kwa hiyo umefikisha umri wewe unaweza kuolewa, wewe olewa tu. Na hilo huwezi kupinga, nakwambia hakuna anayetoka hapa, lazima muolewe. Inabidi ufanye hivyo, hauna jinsi.
Sawa, unajishughulisha na nini?
Sasa hivi sijishughulishi na chochote kwa sasa. Bado akili yangu haijakaa sawa.
Pengine muda ukifika sasa wa kuolewa sasa, pengine akajitokeza mchumba mwingine akataka kukuoa, ni vigezo gani utazingatia kuviangalia kwamba huyu mtu yuko sahihi niolewe naye au huyu mtu hapana, kwa vigezo hivi hafai? Utazingatia vigezo gani kwa mwanaume ambaye sasa ndo atakuja kukuoa?
Kwa sasa mwanaume atakayekuja kunioa, kwanza taangalia kwanza mtu ambaye anajali sana watu wa karibu yangu, ndugu zangu, na ananipa upendo wa dhati, kuniheshimu, kunikataza mabaya na kunielekeza katika njia sahihi, na kunikataza mabaya na kunielekeza yaliyo mema.
Kwa hiyo tumsubiri mchumba mpya.
Ndio.
Sawa bwana, una neno gani pengine moja ambalo unataka kuliongea?
Tuseme tu nimtakie maisha mema na aliyompenda, na waombea dua sana. Wadumu kwenye ndoa yao, wawe na furaha. Pengine siwezi jua.
DX.
Ndio.
Sawa, pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Mbengo TV, huyo ndo mrembo wetu wa leo na stori yake ndo hiyo bwana. Mchumba wake kaoa mchumba. Yaani mchumba kaoa mchumba, mwisho wa siku ameoana, amekuwa mke na mme. Zeni mrembo wetu ndo hivyo amebaki mwenyewe peke yake. Lakini ni mrembo kweli kweli. Mimi na imani hawezi kuchukua muda mrefu, watu wanaume watajitokeza hata mmoja. Sina muona hivyo kwa mrembo, eh? Sasa vigezo vyake anataka mwanaume ambaye anajali kuanzia yeye mpaka watu wake wa karibu. Lakini haimaanishi kwamba anawataka mmoja. Mme mwema atakutana naye yeye anakojua. Jina langu ni Mr. Tarzan. See you next time. Bye bye.